Wakati ambapo nchi yetu ya Tanzania imekuwa ikitoa kile cheo ama hadhi ya udokta kwa watu tofauti tofauti ambao hata hawajasoma wala hawajaweza kukidhi kigezo hicho cha kuitwa madokta kulingana na swala la kitaaluma, lakini nchi ya Ethiopia yenyewe imeamua kupiga marufuku matumizi ya cheo cha daktari kwa waliopata shahada ya heshima. Wizara ya Elimu ya nchi ya Ethiopia imepiga marufuku wanaotunukiwa shahada ya heshima kwa udaktari kwa kutumia cheo cha daktari nje ya taasisi walizotunukiwa heshima hiyo, kwa maana kwamba kama wewe hujasomea hayo maswala, kama wewe upo kwenye taasisi tofauti na ambao haihusiani na hiyo, basi hautakuwa na haki ya kuitwa tena daktari. Vinginevyo inabidi wewe umesomea kabisa swala zima la udaktari, kisha hapo ndo utaweza kuitwa dokta, na sio tu kwa ajili ya kupewa ile cheo kwamba wewe ni daktari ikiwa hujasomea masuala ya udaktari, ama wewe ni nani kwa ajili tu ya ile kwamba wanasema unapewa ile doctorate kwa ajili ya kupewa kama heshima. Kwa hiyo nchi hiyo yenyewe imeweza kukataa. Sasa agizo hilo limetolewa kufuatia malalamiko ya muda mrefu kuhusu matumizi yasiyo rasmi ya vyeo vya kitaaluma, ambapo baadhi ya watu walionekana kutumia shahada ya heshima kama vile ni shahada ya kitaaluma. Wizara imesema hatua hiyo inalenga kulinda heshima na taaluma ya udaktari inayopatikana baada ya masomo ya kina na tafiti za kisayansi. Moja ya waziri katika wizara hiyo aliweza kusema kwamba ni muhimu kutofautisha kati ya shahada ya kitaaluma na shahada ya heshima. Tunataka kulinda heshima ya taaluma na kuondoa mkanganyiko wa jamii, ilisema wizara hiyo. Lakini pia kwa mujibu wa wizara hiyo, wale wanaopewa shahada ya heshima wanaendelea kuheshimiwa ndani ya taasisi zinazowatunuku, lakini matumizi ya cheo hicho nje ya muktadha huo hayatakubalika kisheria. Kwa hiyo kwa wewe hapo sijajua una mtazamo gani, unaweza ukatuambia kwamba unafikiri hili ambalo nchi ya Ethiopia inalifanya ni sawa ama ni kinyume na hapo, basi unaweza kutuambia kwenye comment hapo chini.